Na Haba, taifa linazungumza.
Katikati ya jiji la Mwanza ni usiku wa manane. Pembezoni mwa barabara yupo Kipua, si jina lake halisi, akiwa anaendelea na biashara yake ya kujiuza.
Mimi niliamua kuingia kwenye hii biashara kutokana na ugumu wa maisha.
Kipua ni mtoto wa miaka 17, alichukuliwa na shangazi yake kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Haikuwa kama alivyokusudia, aliambulia manyanyaso na kufanyiwa ukatili. Alitoroka na kuishi mtaani, na matokeo yake alijiingiza katika biashara hii ya kujiuza.
Nikuja huku bado mdogo mno, nikakulia humu humu, na maana nimejiingiza kwenye hii kazi. Yaani nilijikuta tu nimejihusisha, niliona bora tu nifanye hivyo kwa ajili ya kujinusuru maisha yangu.
Kwa mujibu wa shirika linalohusika na watoto duniani UNICEF, watoto watatu kati ya watano wameshaonja machungu ya kufanyiwa unyanyasaji. Cecilia Nyangasa ni mwanaharakati wa utetezi wa haki za watoto, hasa wanaofanya kazi za ndani.
Wengi wao chanzo chao ni mimba za utotoni. Kijijini hajapelekwa shule, kwa hiyo hajapelekwa shule, hana kitu cha kufanya, anaingia mtaani ajitafutie chochote, analazimika kuondoka kuiacha familia na kuja mjini kutafuta kazi za ndani. Anapofanya kazi za ndani, unakuta anapata tena ukatili.
Serikali inasema jitihada zinaendelea kwa nusuru watoto wanaofanya kazi hatarishi. Kwa njia ya simu naongea na Bwana Benedict Msani, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya watoto.
Viko vikundi vya watoto ambao tayari wameondolewa katika ajira hatarishi kama hizi za wafanyakazi wa ndani. Mtwara pia kuna kikundi ambapo wengine walikuwa wafanyakazi wa ndani, lakini wengine walikuwa pia wanajiuza pia jioni, na wenyewe pia walikusanywa, wamekusanywa mahali na shirika linaloitwa Helped Homes. Wamepewa pia ajira ambayo ni mbadala. Imeonyesha kwa kweli kwamba kumbe ukiwatoa kule kwenye ajira hatarishi, ukiwaajiri huku, wana uwezo kabisa wa kujiajiri tu wenyewe kwa kuwapa hizo skills, hizo ujuzi mbalimbali.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.